Hii ni Kadi News, mimi ni Kadislaus Ezekiel moja kwa moja kutoka Kigoma. Unakumbuka sakata la madiwani katika manispaa ya Kigoma Ujiji walipozungukia miradi ya ujenzi wa soko la Mwanga, lakini pia mradi wa ujenzi wa soko la Mwalo wa Katonga na kumkataa mkandarasi anayetekeleza miradi hii. Leo hii mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye akiwa katika ukaguzi wa miradi ya maendeleo pia hasa katika uwanja wa ndege mkoani Kigoma amezungumzia sakata la miradi hii ya soko la Mwanga lakini pia mwalo wa Katonga na kueleza kuwa madiwani pengine walikurupuka pasi kufuata taratibu za utiaji saini miradi, na hata hivyo TAMISEMI hahusiki kwa namna yeyote katika utekelezaji wa miradi hii. Mimi ni Kadislaus Ezekiel na mkuu wa mkoa wa Kigoma anatolea ufafanuzi.
Tunafahamu ziko changamoto za kimkataba ambazo pengine zinafanya watu waone kama hakuna shughuli ambazo zinakwenda. Leo hii tumeona pale mkandarasi ameshaanza kufanya setting ya jengo la soko la Mwanga. Na hii ni baada ya kukamilika kwa usainiji wa mikataba, lakini pia kutumia kipindi chake cha mobilization, cha kukusanya vitu vya kufanyia kazi. Kila mfanya biashara ana lengo la kupata faida. Kwenye mkataba viko vipengele ambavyo vinaadhibu mtu ambaye bila ya sababu ya msingi anachelewa kutekeleza mradi. Na mmoja kati ya vipengele hivyo ni kumkata fedha ambazo angeweza kuzipata. Ni imani yetu hakuna mfanyabiashara anayeenda kwenye mradi ili akakatwe fedha. Lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haitasita kuchukua hatua ambazo kimsingi zimo kwenye mkataba, kusimamia ile mikataba ili kuona miradi yote inatekelezwa kwa wakati. Niwaombe wananchi wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuiamini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Iko imara na imejipanga ipasavyo kuhakikisha miradi yote ambayo imepangwa kuona kwamba inatekelezwa kwa wakati. Na katika hilo hatutakuwa na mswalie mtume kwa mkandarasi atakayeomba extension ya muda pasipo sababu za msingi. Tunafahamu kisheria na hoja zikitolewa ambazo zinakuwa na uzito, extension ni vitu ambavyo vipo pia kwenye mkataba vimetajwa. Lakini tutahakikisha kwamba extension zinazotolewa ni zile tu ambazo zinakidhi matakwa ya mkataba ambao tumeingia na mkandarasi anayetekeleza kazi ya kusimamia mradi. Miradi hii kwa mfano kama hiyo niliyosema ya TACTIC, ujenzi unaendelea na wakandarasi wanaendelea na kazi, na tunatarajia kazi zote hizo zikamilike kwa mujibu wa mkataba wa kazi kama nilivyosema. Niwahakikishie wananchi, serikali itaendelea kusimamia miradi yote ili miradi hiyo ikamilike kwa wakati kama ambavyo tumefanya kwenye miradi mingine. Aidha, niwaombe wananchi kuendelea kuiamini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo ameelekeza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kwamba hatuko tayari na hatutakuwa tayari kumvumilia mkandarasi mzembe kwa namna yoyote ile, na tutahakikisha wakandarasi wanatekeleza kazi walizopata kwa mujibu wa mikataba ya kazi. Niwapongeze wakandarasi wote ambao wameendelea kufanya kazi kwa bidii na bila ya kujali mazingira pengine magumu wanayokabiliana nayo, ili kukimbizana na ratiba waweze kukamilisha miradi kwa wakati. Tutaendelea kuwapa kila aina ya msaada ambao upo ndani ya uwezo wetu ili nao pia waweze kutekeleza majukumu yao ya kukamilisha hii miradi kwa wakati. Hatumkatai mkandarasi tukiwa tumesimama kwenye majukwaa, kwa sababu kuna mahali ni tumefunga naye mkataba, ile ni ndoa. Sasa ndoa haivunjwi popote. Kama mlifunga kanisani, mnapaswa kurudi kanisani ili mkae muone kwamba hii ndoa sasa bwana haiwezi kuendelea kustahimili kuwepo. Kwa hiyo sitaki kulizungumzia hilo, lakini naamini ujenzi wa soko la Mwanga kama ilivyo ujenzi wa mwalo wa Katonga ni vitu ambavyo halmashauri kwa upande mmoja ndio client na amesaini mkataba, kwa upande wa pili amesaini mkandarasi. Sasa taratibu za kuvunja mkataba zimetajwa mle kwenye mkataba wenyewe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni wao kurejea kwenye mkataba ili waone, wasije wakawa wanajipiga kwa fimbo yao wao wenyewe. Warudi kwenye mkataba waone vile vipengele kipi kimekiukwa na ambacho ni substantial na kinaweza sasa kuhalalisha kuvunja mkataba. Vinginevyo unaweza ukaiingiza serikali kwenye matatizo yasiyokuwa na sababu ya kuvunja mkataba pasipo kufuata vipengele vya mkataba na kusababisha pengine tukashtakiwa na kulazimika kulipa pesa nyingi. Hizi pesa ni za Watanzania, sio za madiwani. Mwisho wa yote.
Kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo chochote tunachokifanya lazima maslahi ya taifa yatangulie mbele kuliko hata maslahi ya mtu mmoja binafsi. Kwa mimi ushauri wangu, warudi kwenye meza kama walivyokuwa wamekaa wakati mkataba unaandaliwa na wanavyosaini. Kama kuna mahali vipengele vimekiukwa ambavyo vinahalalisha kuvunja kwa mkataba, waende wakavipitie. Sioni pointi ambayo unaenda kuitumbukiza Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa sababu kwenye mkataba hakuna contracting parties nne, ziko mbili tu. Yuko mkandarasi, yuko mwenye mradi. Kwa upande wa mwenye mradi ambayo ndio manispaa, yuko mshauri mwelekezi anayesimama kwa niaba yake kwa sababu ya utaalamu wake, ili asimame liwe ndiyo jicho la manispaa. Sasa mkataba hata mnaweza mkautafuta, nendeni mkaangalie pale TAMISEMI wanapia wapi kwenye mkataba huu. Huu mkataba wa ujenzi ni kwamba huu ni ujenzi wa masoko ambao ni pesa zimepatikana kutoka World Bank. Lakini namna ya kumpata nani anaenda kujenga, TAMISEMI wala hawafanyi kitu chochote. TAMISEMI sio sehemu ya mkataba huo. Hata uwezo wa kuvunja mkataba TAMISEMI hawana.
Kwa meya amedanganya umma.
Mimi sijasema amedanganya umma, nataka kukupa namna ambavyo mkataba huo uko binding kati ya nani na nani, kwamba ni mkataba kati ya mkandarasi na halmashauri ya manispaa ya Kigoma.